Karibu sana mtazamaji wa chaneli yetu ya Biomedia, karibu tena katika kuangazia taarifa mbalimbali ambazo Biomedia basi tumeweza kukuandalia na tunatamani kukuhabarisha kwa undani kabisa. Niko na story official Rose D ambayo Jux amevunja ukimya, awajibu wanaodai hana uwezo wa kumpa mimba mwanamke mtoto wake wa kupandikiza. Bana, amevunja ukimya, mambo amekaaje? Imekuwa ni bonge za story ambayo kiukweli inatembea kwa sana mitandaoni, na ni msanii Juma Jux na mke wake mwanadada Priscilla kupata mtoto wa kiume ambaye wamempa jina la Karim. Na kwa upande wa Jux ni mtoto wake wa kwanza tokea aje duniani baada ya mitandao ya kijamii kupokea taarifa kwa mara ya kwanza ya Jux kumpa mwanamke mimba wa kwake. Kiukweli maneno yalikuwa mengi sana mitandaoni wakidai kuwa inawezekana vipi, maana Jux ana uwezo wa kumpa mwanamke mimba, na ndio maana wanawake wote ambao waliwahi kuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi walimkimbia, ikiwemo Vanessa Mdee. Na Vanessa alipopata mwanaume mwingine aliweza kubeba ujauzito moja kwa moja. Kwa hiyo wengi walidai kuwa Jux ndo mwenye tatizo, maana kama Vanessa angekuwa ndo tatizo basi asingeweza kushika ujauzito kwa mwanaume mwingine. Baada ya muda kidogo Jux alipata mpenzi mpya, nayo yakawa yale yale. Mara kadhaa mpenzi na mapenzi ambayo anakuwa nayo Jux, watu wamekuwa wakilalamika kwenye mitandao ya kijamii kuwa amekuwa akitaka kumzalia Jux, lakini kila wanapojaribu hakuna kitu, kwa maana kwamba hakuna uwezekano wa kubeba ujauzito. So mpaka ilifikia hatua aliweza kutangaza kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni mjamzito kwa uongo ili kuziba aibu ya Jux, maana alidai lazima atamzalia Jux. Lakini baada ya muda yule mpenzi wa Jux alitangaza kuachana na Jux, na alikuwa akimchafua sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa kiukweli hana uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Hapo ndipo ambako Watanzania na mashabiki waligundua kuwa kumbe ni kweli bana Jux ana changamoto. Lakini baadaye Jux alifanya interview na moja ya vyombo vya habari akaweza kufunguka madai hayo ya huyo mpenzi wake kwa kusema kuwa ni uongo, yuko poa tu, ila bado hajaona mwanamke wa kumpa ujauzito, kwa maana wote aliowahi kuwa nao walikuwa kwake kimaslahi tu. Jux alisema kuwa muda sahihi ukifika basi ataweza kumpata kuendana naye, ataweza kumpatia ujauzito. Kauli hii ya Jux iliibua furaha kwa mashabiki zake kwa kusema kuwa yupo sawa tu, ni vile hajapata mwanamke sahihi. Baadaye sana Jux alitangaza kupata mpenzi mpya kutoka Nigeria kama ilivyo kawaida ya wasanii bana, akipata mpenzi kila mtu mtandaoni lazima atafahamu. So Jux aliutangazia umma kuwa kapata mpenzi mpya kutoka nchini Nigeria na wanapendana sana. Baadaye tuliona walifunga ndoa kubwa kabisa. Kwenye hiyo ndoa, mama wa mke wa Jux, kitu cha kwanza alichomwambia Jux kwenye harusi yao ni kwamba anataka mjukuu, kwa maana inatakiwa Jux ampe mimba mwanae ambaye ni Priscilla ili aweze kupata mtoto, kwa maana mwanae sio mgumba, ni mzima kabisa. Baada ya muda kupita, Jux aliushangaza ulimwengu na yale maneno yake bana iliweza kutimia. Waliposti picha yeye na mke wake kwa mara ya kwanza kuwa tayari Mungu kawabariki, na kiukweli picha ilipata like nyingi sana huko mjini Instagram, zaidi ya mamilioni ya Watanzania na nje ya Tanzania ikiwepo nchini Nigeria waliweza kumpongeza sana Jux. Baadaye kuliibuka mjadala kuwa Jux bana na mke wake walipandikiza ule ujauzito ili kuziba aibu. Maneno yakawa mengi kweli kweli mitandaoni, ila kama unavyojua bana, kila kwenye jema baya halikosi. Wengi walidai kuwa wanazushia tu. Sasa ngoja tusubiri mtoto, kila kitu kitajieleza. Bana, siku ya juzi mama mke wa Jux alipata surprise, akawa surprise wa Tanzania na ulimwengu kwa ujumla na wasio wa Tanzania. Mashabiki wa Jux kuwa tayari amepata mjukuu. Wambea walipochunguza bana, wakaibua tena mijadala mingine mitandaoni na kusema kuwa mtoto kiukweli hajafanana na Jux. Kuwa ule uvumi wa kupandikiza inawezekana ni kweli wamepandikiza. Lakini mara tu baada ya maneno mitandaoni toka siku ya juzi, jana na hii leo, bana, bwana mkubwa Jux ambaye ndiye anayehusika na hizi tuhuma akavunja ukimya kupitia moja ya video ambayo inasambaa mitandaoni. Imemuonyesha Jux akiwa kwenye interview na moja ya vyombo vya habari huko Nigeria. Jux bana, kuhusu hili la kupandikiza mimba alisema hivi, ngoja ninukuu kile ambacho amezungumza kwa faida yako mtazamaji na mfuatiliaji wa Biomedia, ni sio mwingi wa maneno. Anasema tunamshukuru Mungu, mimi na mke wangu tumepata hitaji la moyo wetu. Kuhusu maneno mitandaoni ni kawaida kwa sisi wasanii, mara kadhaa huwa tunazungumziwa mabaya na mazuri, na sisi ni vioo vya jamii. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba itaniumiza, na ukweli wa maisha yangu na ujua mimi na mpenzi wangu. Kwa hiyo acha waseme kile ambacho wanakiamini wao, maana Huwezi kumzuia mtu kusema na simu yake. So aliweza kumweleza kwa kusema hivyo na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mtoto ambayo ameweza kumpatia. Yalikuwa ni maneno ya busara ambayo Jux aliyazungumza kupitia interview na vyombo vya habari nchini Nigeria. Nini maoni yako juu ya hili, mfuatiliaji wa Biomedia? Unaamini kuwa Jux na mke wake wamepandikiza mimba au ni uzushi tu kama ambavyo uzushi mwingine unakuwa? Niambie maoni yako katika comment section, alafu baada ya hapo tutaweza kuangazia kunako next video kwa uzuri kabisa. Jina langu ni Official Rosdy, uwe na wakati mwema.